Oh, viumbe vyote vinakuinua, ni wewe Mesia Bwana. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia Bwana.
Viumbe vyote
Vinakutukuza, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Oh, tunaungana na makerubi, maserafi wanaimba Bwana, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia Bwana.
Viumbe vyote vinakutukuza, wewe Mesia.
Oh, tunakupenda Bwana, ni wewe peke yako, jemedari wa vita, tunalisifu jina lako.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Oh, ni wewe Mesia.
Ni wewe Mesia.
Sema tena, ni wewe Mesia.
Ni wewe Mesia.
Oh, ni wewe Mesia Bwana.
Ni wewe Mesia.
Sema tena, ni wewe Mesia Bwana Yesu.
Ni wewe Mesia.
Oh, ni wewe Mesia.
Ni wewe Mesia.
Sema tena, ni wewe Mesia Bwana.
Ni wewe Mesia.
Oh, hata wamama wanakutukuza wewe.
Ni wewe Mesia.
Oh, hata vijana wanakutukuza wewe.
Ni wewe Mesia.
Sema tena, ni wewe Mesia.
Ni wewe Mesia.
Oh, ni wewe Mesia.
Ni wewe Mesia.
Mpigie tena Bwana makofi mengi ya vigelegele. Ongeza tena kwa ajili ya Bwana. Nina haja nawe kila hasa, hawezi mwingine, hawe
Si mwingine
kunifaa
unifaa.
Yesu,
Yesu nakuhitaji hivyo kila saa,
nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Bwana,
niwezeshe Mwokozi, nakujia
nakujia, nakujia Bwana Yesu,
Yesu, nakuhitaji hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi,
nakuhitaji Bwana, vivyo kila saa, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana, nakujia, nakujia Bwana Yesu, nakuhitaji mfalme wa falme,
nakujia Yesu, nakuhitaji
hivyo kila saa.
hivyo kila saa,
Oh, niwezeshe Bwana, niwezeshe Jehova Shalom, nakujia, nakujia.
niwezeshe Mwokozi,
Hebu ungana pamoja nasi tena asubuhi ya leo, wewe uliyeko hapa, uliyeko nyumbani, unaotusikia kwa njia ya redio au TV online, hebu inua sauti yako mbele za Bwana ukiipanga dua yako alfajiri ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, ni nani aliye kama wewe Mungu okoaye, na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako, unayetangaza mwisho kabla mwanzo, uliye Alfa, uliye Omega, unayerehemu dhambi, unayesamehe uovu na kuachilia dhambi, unayewarehemu watoto wako vizazi elfu elfu, usiyewacha watoto wako tukaanguka tukaangamia na kupotea. Hatukuondoshwa katika ghadhabu yako hata ikiwa tumetenda dhambi. Asante kwa ajili ya alfajiri ya leo, ni wewe umetuamsha wenye nguvu na afya, umetuinua tena kutoka katika usingizi wa mauti, Mfalme. Asante kwa ajili ya zawadi ya uhai, na asante kwa sababu umetuleta katika nyumba hii, mahali hapo panapoitwa kwa jina lako. Ni kwa sababu ulisema we mwenyewe, ikiwa watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kupaaza sauti yao, nawe utaiponya nchi yetu, e Bwana. Baba, asante kwa sababu umesema ikiwa tumeona njaa au tumeona misiba au tumeona mateso au tumeona taabu au tumeona vita au magonjwa au maradhi ya wayo yoyote, Na tukijia nyumba hii inayoitwa kwa jina lako na tukiomba, wewe utasikia kutoka mbinguni na utatutendea kwa ukarimu. Basi e Bwana, uturehemu asubuhi ya leo, ukasikie sala na dua na maombi. Ninaomba kwa ajili ya hawa walioko hapa, lakini kwa ajili ya wale ambao wanatusikia kwa njia ya TV online au kwa njia ya radio, mahali popote pale duniani, tunageuza hivyo vyombo vya anga kuwa madhabahu, e Bwana, iliyo halali, na ikapate kusema na kuwafungua watoto wako, na asubuhi ya leo ukapate kulihudumia kanisa lako. Sante kwa ajili ya wamama wanaolia kwa machozi juu ya familia zao. Roho Mtakatifu ukasikie dua na sala na maombi. Ninawaombea wale ambao asubuhi ya leo wanaelekea mahakamani na wanahitaji, e Bwana, mkono wako wa kuume uende pamoja nao. Ni kwa sababu umesema katika neno lako ya waziwazi ya kwamba mteteaji wetu uhai na hatimaye utasimama na kututetea. Nami ninakusihi ukapate kuwatetea watoto wako katika mazingira yoyote yale ambayo wanapitia, Mfalme wa amani. Ninawaombea hata wale ambao kesi zao zimekaa muda mrefu bila kusikilizwa. Mungu Roho Mtakatifu, haki ikapate kutendeka juu yao. Na asante kwa sababu ya neno lako linalosema fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, yamkini mwenye haki asije akanyosha mkono wake kwenye upotevu. Baba, ukawatetee watoto wako na haki yako ikapate kuonekana. Tunavunja fimbo ya udhalimu juu ya mahakama, tunawaombea majaji na mahakimu na kila aina ya watu wanaosimama katika sheria. Tunasimama kinyume na mafimbo ya udhalimu, wale wenye makesi makazini, wanaoitwa kwenye mabaraza ya kazi, wenye barua za onyo, walioonewa, waliodhulumiwa, wenye vita kazini, wale vita katika familia. Baba, tunavunja kila fimbo ya udhalimu katika jina la Yesu. Tunasambaratisha mawazo na hila za wanadamu katika jina la Yesu. Kila fitina, kila aina ya manguvu ya giza, fitina za wazi, uzushi wa kila namna, mahali ambako watoto wako wamesingiziwa, kila aina ya maroho ya uasi tunayafunga na kuyatupa nje kwa damu ya Yesu. Haki yako e Bwana, haki ya Mungu ikadhihirike katikati ya watoto wako, haki yako ikang'ae juu yao, haki na mkono wa haki ukawashike watoto wako daima. Bwana, ulibariki kanisa lako na uwabariki watoto wako waisikiao sauti hii. Neno lako lenye pumzi ya uzima likapate kuponya, maana umesema waziwazi, nami hulituma neno langu ili liponye. Bwana, ukawaponye hata wale wagonjwa, hata wale wanaoisikia sauti hii wakiwa wana maumivu katika miili yao. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai wa Mungu ndani yao, wakapokea uzima kisha wawe nao tele. Asante kwa ajili ya wale wanaotusikia wakiwa ughaibuni. Tuwaombea wanajeshi walioko kule Kongo, walioko Afghanistan, walioko mataifa mbalimbali duniani kote, ambao wanasikia sauti hii. E Bwana, uwapiganie hao wanajeshi na familia zao, nasi tunawafunika na damu ya Yesu Kristo. Nguvu yako ya ukombozi ikapate kuonekana katika maisha yao. Utubariki sisi sote. Ulitume neno lako lisikurudie bure. Umtume mtumishi wako Mwalimu James kunena na kanisa lako waziwazi ulimwenguni kote. Damu yako ya thamani katunenee mema, kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Nami ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu ninyi wote, na mimi ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii, ibada ya masifu ya asubuhi. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii ya ajabu. Na kabla ya kumleta mtumishi wa Mungu, naomba kutangaza na kuendelea kusisitiza na kuwashukuru sana kipekee wachungaji, timu ya wachungaji ambao jana wameanza kazi kubwa ya huduma ya ushauri na utunzaji kichungaji na maombi ya kichungaji, kumwombea mtu mmoja mmoja. Na jana mamia ya watu wamefunguliwa na kuhudumiwa. Jana takribani karibu watu 200 wamehudumiwa. Tungempigia Bwana makofi ya shangwe kabisa, haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kazi kubwa ambayo wachungaji wameanza jana na wamefanya tangu asubuhi mpaka saa 12. Na naendelea kusisitiza ya kwamba wachungaji wako hapa, wale ambao wanahitaji, ni kiukweli kabisa si watu maalum.
Huduma ya ushauri na utunzaji si kwamba ni Wakristo peke yake, watu wote. Hii ni huduma ya kiutu, sio ni huduma ya kiutu ya kisaikolojia. Kwa hiyo sio kwamba mimi ni Msabato au ni Muislamu au ni Mkristo wa dhehebu fulani. Hapana. Ushauri, even God himself, hata Mungu anahitaji ushauri. Nasema mchungaji, unataka kusema nini? Nakumbuka Mungu alikasirika na akataka kuua wana wa Israeli jangwani, na akakasirika akamwambia Musa, na wateketeza hawa jamaa wote, na wewe nitakufanya kuwa taifa. Mungu akamshauri Musa akamshauri Mungu akamwambia Mungu, ninakushauri uache uovu wako huu. Yaani ukishaona mwanadamu anamwambia Mungu utubu dhambi, uache uovu, ujue ni kwa kiwango cha hali ya juu. Na Mungu akasikiliza, akamwambia Musa, akamwambia Mungu, achilia mbali hasira yako na ghadhabu yako, wala usiwaue watu hawa, maana utakapowaua dunia nzima itasema kwamba ulikuwa huna mahali pa kuwapeleka na hakuna tapeli kama wewe, uliwatoa Misri kuja kuwaulia hapa jangwani. Mara 100 nikafa mimi, lakini hawa watu wakabaki. Mungu alipoangalia akasema, kwa kweli nilikuwa nimepotea njia, na akakubali kushauriwa na Musa, na taifa la Israeli leo lipo kwa sababu ya ushauri wa Mungu, ushauri wa Musa alipomshauri Mungu. Even God himself anahitaji counseling. Kwa hiyo counseling ni huduma ya kila mtu anahitaji. Unaweza ukawa umekaa hapo, umesumbuliwa na madeni, umechoka, umekata tamaa, una shida kwenye maisha yako na umesha paniki, una mahasira na unataka kufanya maamuzi kwa hasira. Tafadhali na kuomba na nakukaribisha ufike kwenye counseling. Na tunakumbuka Musa ni counselor, aliyefanya counseling kwa Mungu. Wale wa theolojia wanafahamu Mungu Baba, lakini wakati Yesu amefika mahali amekata tamaa, Biblia inasema Musa na Elia wakaja wakazungumza, wakamfanyia counseling. Musa akazungumza na Yesu habari ya kufariki kwake, na baadaye Yesu akakubali kwamba naenda msalabani. Kwa hiyo leo kama kuna kanisa, ni ushauri wa Musa pia alikuja kumshauri Yesu juu ya kufa kwake. Kwa hiyo counseling inakusababisha utimize lile kusudi ambalo unalo katika maisha yako. Ni programu ya kibiashara, ni programu ya kiuchumi, ni programu ya namna yoyote ile, counseling. Kwa hiyo ushauri hauchagui dini wala dhehebu, ni jambo kubwa la kiutu na la kisaikolojia. Na saikolojia ni kila mtu anayeishi hapa duniani na ni jumla ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ninawakaribisha watu wote, na wachungaji wanaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ni jambo kubwa linalohitajika duniani. Can you imagine kama Musa kumshauri Mungu, taifa la Israeli leo liko wapi? Na system nzima ya nguvu ya Mungu duniani iko wapi? Kama Yesu akushauriwa, kanisa liko wapi? Na kuna mambo mangapi ambapo ya kwako yanakufa? Kama tu ya Mungu yalikuwa anataka kumchomoka, ya kwako mangapi ambayo yanaweza kukuchomoka kama hukupata nafasi ya kuja kwenye counseling, ushauri. Kwa hiyo ninawakaribisha sana kwenye ushauri, na ni moja ya tiba. Hii ni kliniki inatibu, kwa sababu unapopata nafasi ya kusikilizwa na ukajieleza hisia zako na ukapata neno la matumaini na ukaombewa, kuna jambo jipya ndani yako ambalo linaumbika. Na natumia fursa hii kuendelea kupiga kelele za mwaliko, sauti hii ya kichungaji, popote pale unapotusikia kwa njia ya radio, kwa njia ya TV online. Mimi jana nimemhudumia mtu mmoja kutoka Canada. Yaani tulipotangaza tu ghafla kutoka Canada amekuja. Mheshimiwa Dr. Victoria Kisyombe, tangazo lako limesikika vizuri. Ndugu yetu mmoja kutoka Canada amekuja hapa, na sio Mtanzania, yeye ni Mrundi, na akafika hapa, na jana tumepata nafasi ya masaa kadhaa, nimemhudumia peke yangu, na baadaye ananiambia sasa anashughulikia tiketi yake ya kurudi, kwa sababu amekuja kwa sababu ya jambo hilo. Tungempigia Bwana makofi, sio mnashangaa. Pigie tena yanayoeleweka. Haleluya. Kwa hiyo nataka niwashuhudie tu wazi kwamba watu wanatoka mbali, watu wanatoka mbali na sio wa Tanzania, lakini huduma hii inahitajika sana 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 sana. Na mataifa mengine yaliyoendelea kama nchi za Ulaya, hii unalipia, Lakini hata hapa Tanzania ukitaka kwenda kumuona makansela, professional counselor wa psychology unalipia. Sasa nataka kusema tu kwamba hapa hatulipii chochote, ni bure, na tumeanzisha ofisi moja ya mpsychologist mmoja ambaye tunaye hapa, Emmanuel Kidago, naomba usimame pale ulipo. Yule ana degree ya psychology na psychology ya watoto. Kwa hiyo tunategemea pia wale watoto ambao wana shida ya kukojoa kitandani, lakini mambo ya kisaikolojia haya, usije ukaanza kukemea mapepo. Unaweza ukakemea mapepo kwa kungofua mtoto nywele ukifikiri ni hilo ni jambo la kisaikolojia. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Lakini pia tuna sio watoto tu, kuna ambao wanaenda mpaka sekondari bado wanakojoa vitandani. Hiyo ni shida saikolojia. Lakini pia psychology ya learning psychology, mtoto alikuwa ana perform darasani, ghafla ameshuka, hawezi tena kuperform vizuri. Kwa hiyo tunategemea pia wale watoto na mambo yote ya shule, performance, ku feel shame of, kupata aibu na mashambulio mbalimbali ambayo watoto wameyapata kwenye jamii. Tuna mtaalamu wa watoto yuko pale wa saikolojia ambaye kazi yake ni kuzungumza na hao watoto. Kwa hiyo usikae mle nyumbani na mtoto ambaye amepata shida ya kisaikolojia, na pengine kuna watoto wengine ambao wamekuwa down kwa sababu fulani fulani kwenye familia. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kuwaleta hawa watoto, na huduma hii inafanyika kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kutangaza kongamano la wanawake. Kongamano la wanawake litakalofanyika tarehe 7 na tarehe 8 Septemba, yani Jumamosi na Jumapili kesho kutwa. Jumapili ni kuanzia saa 8 mchana, lakini tarehe 7 tutaanza saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni, na inafanyika Bandari Tower kule Posta, ambayo ni Sokoine Drive, karibu na railway station, na kiingilio ni shilingi 10,000. Ni kongamano la wanawake na mimi ni miongoni mwa wanenaji katika hili kongamano. Ni mwaka wa pili sasa tunaandalia kongamano hili, linaandaliwa kongamano hapa Tanzania na ni la kimataifa, na mimi ni mnenaji kutoka Tanzania, lakini tuna mnenaji mwingine ambaye anatokea nchi nyingine ya Afrika hapa katikati. I'm sorry, nimesahau. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kongamano la mwaka huu, na tunamwamini Mungu wetu ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Atakuwa na mnenaji mwingine kutoka Zimbabwe, I'm sorry, anatokea Zimbabwe ambaye atakuwepo hapa, na mimi natokea Tanzania. Ninawakaribisha wanawake wote. Ni shilingi 10,000 tu na chakula, pamoja na chakula kinapatikana. Yani shilingi 10,000 yako utapata na chakula cha mchana, na hizo tiketi ziko pale mlangoni. Ninawakaribisha kwa ajili ya kuhudhuria Jumamosi na Jumapili. Wangapi ambao mwaka jana walikuwepo kwenye ile kongamano? Hebu punga mkono. Yes, wako hapa. Ni kongamano zuri sana linalozungumzia mambo makubwa sana ya kiuchumi, pamoja na panelists mbalimbali, watu wanaozungumzia juu ya life experience. Tafadhali na waomba wakina mama wengi sana wasikose, wasiache kuhudhuria kwenye hilo kongamano, linafungua sana. Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa ninatumia fursa hii kumleta tena mtumishi wa Bwana, mwanangu Mwalimu James Kamera kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana asubuhi ya leo. Wanaobarikiwa na neno la Mungu, tungempigia tena Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya.
Makofi mazuri tena kwa Yesu. Makofi mazuri tena kwa Yesu. Naomba tufungue kitabu cha Mwanzo mlango wa 25. Mwanzo mlango wa 25. Tasoma mstari wa 23, 25 na 26. Pata nafasi ya kuzungumza juu ya kifungo kwenye miguu yetu. Jana tulizungumza na leo tunapata nafasi ya kuzungumza upya. Nitafanya summarize ndogo baada ya kusoma mistari hii.
Lengo likiwa ni kupata uhuru ulio kamili na kujifunza namna sahihi ya kuombea nyayo zetu ili kwenda kwenye kile kiwango ambacho Mungu amekusudia twende. Mwanzo 25 mstari wa 23, naomba nianze. Mwanzo 25:23. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo, na mkubwa atamtumikia mdogo, na mkubwa atamtumikia mdogo. Mstari wa 25. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika ndugu yake kisigino, kwa hiyo wakamuita Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulizungumza na natamani nianze kufanya summarization. Kwa nini tunazungumza kifungo kwenye miguu? Ni kwa sababu ndiko Mungu alikowekeza agano kati ya utawala wa Mungu mwenyewe na utawala wa shetani. Anasema kama uzao wa mwanamke unahitaji kumiliki na kutawala, lazima nguvu za kumponda shetani zikae kwenye visigino. Lakini kama shetani akifanikiwa kumuuma kisigino uzao wa mwanamke, maanake amepunguza spidi yake. Lakini pia unakumbuka kile ambacho Mungu alikuwa anazungumza na Yoshua kabla ya kuingia kwenye mji wa Yeriko. Anasema kila mahali nyayo zako zinapokanyaga nimekupa, ni pa kwako. Kwa hiyo unaweza kuelewa nguvu ya kumiliki na nguvu ya kutawala imehifadhiwa kwenye miguu, imehifadhiwa kwenye nyayo za mtu husika. Na Mungu alifanya hivyo makusudi kabisa, na alitaka tujifunze sana namna ambavyo yeye Mungu anafanya kiutendaji. Na natamani leo tuzungumze kitu kingine kutokea hapa leo. Jana nilianza kuzungumza sababu zinazomfanya shetani apigane na nyayo zako, lakini leo nataka tukufikirishe kitu kingine. Biblia inazungumza kwa habari ya watoto wawili wa Isaka, Yakobo na Esau. Na Mungu anamwambia Isaka, mataifa mawili yapo tumboni mwako, na mimi nataka mmoja awe na nguvu, atakuwa hodari kuliko anayefuata. Ninatamani huyu awe na mamlaka. Ninafikiri kama Isaka na Rebeka hawakuelewa kile Mungu anachozungumza nao, lakini wakati wa kuzaa kwa Rebeka, Esau akatangulia kama mzaliwa wa kwanza. Alafu dakika chache ndugu yake anatokea, na kuna tendo alilofanya la kumshika ndugu yake kisigino. Kama nyayo zako zinapokanyaga, nimekupa nipa kwako. Alafu huyo anatoka, miguu yake imeshikiliwa, kisigino kimeshikiliwa. Tafsiri yake ni nini? Kwa nini aliruhusu hivi itokee? Kuna mambo mawili nilikuwa nayaangalia kwa haraka. Maana sahihi, kwa nini Yakobo alishika kisigino cha Esau? Jambo la kwanza, aliamua kubadilisha uelekeo aliyotakiwa Esau kuwa nao. Aliamua kubadilisha uelekeo na spidi ambayo Esau alitakiwa kuwa nayo kimaamuzi, kiutendaji. Na ghafla Esau alijikuta kuna vitu anafanya, lakini kinyume na matazamio, kinyume na utulivu wa ndani unavyotakiwa. Kwa mfano, kuna vitu alifanya, baadaye unakuja kugundua akili inapomrudia Anajuta, anaumia, lakini namna ya kurudi anakosa. Jambo la kwanza, unakumbuka alipotoka kuwinda akarudi nyumbani, Biblia inasema akakuta mdogo wake amepika chakula cha dengu. Dengu tunazifahamu. Na anasema nipe hicho chakula maana nakufa. Na ndugu yake anamwambia kwa urahisi, nipe haki yako ya mzaliwa wa kwanza, niapie kuanzia leo wewe sio mzaliwa wa kwanza. Na Biblia inasema kitu cha ajabu sana. Esau hakuwaza, hakufikiri, akajikuta anaapa ya kwamba hii haki ya mzaliwa wa kwanza sio ya kwangu. Nini kimetokea? Kwa sababu miguu yake ilikuwa imebanwa, maamuzi yake ya kufikiri hayakuwa sawa sawa kwa wakati. Alijikuta anachelewa kufikiri, anakuja kupata akili ya nini amefanya, tayari haki imeshaondoka, tayari maamuzi yameshafanyika ambayo hayapo sawa sawa, hana namna ya kuyarudisha. Tumekuwa na watu wengi ambao baada ya maamuzi ndio wanajuta, akimaliza kufanya ndio akili zinamrudia, hivi nimefanya nini? Kwa nini nimefanya namna hii? Kwa nini nimeamua namna hii? Shida ipo kwenye nyayo, shida ipo kwenye miguu. Na jana nilikupa mfano wa namna ambavyo kamba iliyofungwa kwenye miguu ya kuku huwa inahamia kwenye akili yake. Hana maamuzi, inaweza ikaondoka kwenye miguu lakini bado ikabaki kwenye akili. Kwa hiyo uwe na uhakika, Esau alijikuta anafanya maamuzi ambayo hakujua nini anafanya. Kwa nini? Ndugu yake aliamua kumshika kisigino. Spidi yako isiwe ya kwako, iwe ya kwangu. Hatua zako zisiwe za kwako, ziwe za kwangu. Njia yako isiwe ya kwako, iwe ya kwangu. Mawazo yako yasiwe ya kwako, yawe ya kwangu. Mimi ni kucontrol ninavyotaka, nikupeleke ninavyotaka, nihamue kwa niaba yako, wewe utekeleze mimi ninachohamua. Sasa kama hujajifunza kujiombea, kwa lugha rahisi, alijikuta hawezi kulinda ile nafasi. Ni kweli kwa nje yeye ni mzaliwa wa kwanza na kila mtu amempa hicho cheo, lakini kimaamuzi, kiutendaji, yeye sio mzaliwa wa kwanza. Imefichwa kiuhalisia, hana mahali pa kupenyeza afanye anachotakiwa kufanya kama mzaliwa wa kwanza. Ni kweli alifikiri anatakiwa kuwa hapo, lakini kisigino kimekamatwa mahali. Kila nyayo zako zinapokanyaga, nimekupa nipa kwako. Sasa waza, kuna anayezitumia kujimilikisha, kujitawalisha mahali ambapo wewe ulitakiwa kutawala. Lakini jambo lingine la ajabu, ilibadilisha watu waliotakiwa kumpa sapoti yeye, wakampa sapoti asiyekusudiwa. Ilibadilisha watu waliotakiwa kumpa msaada, kumsaidia atimize ndoto, wakampa asiyetakiwa. Kuna kisa hapa nitakuonyesha. Mtu wa kwanza, mama alibadilishwa. Biblia inasema mama anamwambia Yakobo, nimemsikia baba yako akimwambia kaka yako aende akalete mawindo ale, moyo wake umbariki. Sasa mwanangu, nataka wewe ubarikiwe. Ugomvi wa mama na mtoto wa kwanza ni nini? Hatuonyeshi mahali popote ambako Esau aliwahi kugombana na mama yake, lakini mama anasema kwa gharama yoyote nataka baraka ya mzaliwa wa kwanza ije kwako kwa gharama yoyote. Yakobo anajaribu kumwambia mama, nitapata laana. Mama anasema acha hiyo laana iwe juu yangu mimi, lakini nataka nikupe hiyo baraka, fanya kama ninavyokuambia. Ulitegemea mama amsupport Esau, ulitegemea mama ampe mkono wa shirika, ulitegemea. Kuna vitu ninaposoma vinanichanganya na nawaza mara mbili ya zaidi ninavyowaza. Baba anasema wakati Yakobo ameleta kile chakula, anasema nipe mikono nishike, nijue kama ni ya nani, ya Esau. Anaishika. Wangapi wanakumbuka baada ya kuishika alisemaje? Wangapi wanakumbuka? Anasema Mikono ni ya nani? Ya Esau. Sauti no. Kama sauti ni ya Yakobo, kwa nini baba hakuamua kufanya hatua ya pili? Angewaita wote, Yakobo na Esau. Ni nini kinamlazimisha aendelee kula? Soma, Isaka alimpendea nini Esau? Biblia inasema alimpenda kwa sababu kuna kitu alikuwa analeta. Kwa hiyo ile nafasi haikuwa inalindwa na upendo wa wao kutoka ndani, ilikuwa inalindwa na vitu walikuwa naletwa, kwa sababu ilikuwa imeshaondoka katika ulimwengu wa roho, ipo kwa mtu mwingine. Wapo tayari kumpa mtu mwingine hiyo nafasi, hawakuwa tayari kumsapoti. Na Biblia inasema akala na akambariki Yakobo. Alipomaliza kumbariki Esau anakuja, alafu ndio baba anasikitika. Unasikitikaje wakati ulikuwa na nafasi ya kunisaidia nifikie ndoto? Kisigino kilipokamatwa, kila aliyetakiwa kukupa mkono wa shirika atampa mwingine kinyume chako, atamsaidia mwingine anyanyuke kinyume chako. Anaweza akampa upendeleo ambaye hukutegemea, anaweza akampa nafasi ambaye hukutegemea. Kwa nini? Kisigino kilipokamatwa kilibadilisha uelekeo wa waliotakiwa kumpa mkono wa shirika, wa waliotakiwa kumsapoti kufikia kwenye ndoto zake. Ghafla anajikuta ni adui kwenye familia, adui wa baba, adui wa mama, lakini adui wa mdogo wake. Mdogo wake. Biblia inasema kuna wakati Esau kwa machozi alitafuta kurudi kwenye hiyo nafasi na hakuipata. Kwa machozi, kwa machozi. Mungu, najua mimi ni mtu mkuu. Mungu, najua mimi ni mzaliwa wa kwanza, nimezaliwa kwenye familia ya Ibrahim, natakiwa kuwa shujaa, ninatakiwa kuwa, lakini hakupata hiyo nafasi. Kwa nini? Waliotakiwa kumsapoti, uelekeo ulibadilika. Hujawahi kuona watu ambao mtu anamwahidi nitakusaidia, nipo tayari kukupa msaada, jiandae, nitakupa msaada, alafu anajiandaa. Akifika eneo, yule aliyemwambia anamwambia samahani sana, kuna mtu mwingine alikuja, alikuwa pengine na shida kuliko wewe, kwa hiyo nimewaza nimsaidie yeye, alafu wewe embu subiri kwanza, wewe embu subiri kwanza. Asa, lakini na mimi nilikuwa na shida na nilikueleza hali yangu. Asema no, pole sana, ni kama nilijisahau, sikuelewa sana uhitaji uliokuwa nao. Nisikilizeni watu wa Mungu, kuna vita inayopambanwa kwenye miguu yetu, kuna vita inayopiganiwa kwenye miguu yetu, na tusipoijua, tusipoamua kusimama, moja ya kitu ambacho shetani anafanya ni kuweka pazia kwenye macho yetu, tuone tupo salama, tuone tunaweza tukavuka, lakini kuna vitu vinaenda vinapotea, vinaenda vinapotea, vinaenda vinapotea. Kwa nini? Kwa sababu miguu yetu anayetawala, anayemiliki ni mwingine. Kitabu cha Amos mlango wa 3. Amos mlango wa 3. Amos mlango wa 3. Ngoja nisome huu mstari. Amos mlango wa 3. Alafu nitasoma na mwingine tutamaliza. Uanze kujifunza kujiombea. Tulisema tutapata siku tutaomba. Tutaomba kwa kuachilia mafuta ya Roho Mtakatifu. Kitabu cha Amos mlango wa 3 mstari wa 11. Nitasoma na wa 12. Amos 3:11 na 12. Anasema, basi haya ndiyo asemayo Bwana Mungu, atakuwako adui kuizunguka nchi pande zote, naye atazishusha chini nguvu zako zikutoke. Naye atazishusha chini nguvu zako zikutoke. Akiweza namna hiyo, akiweza namna hiyo, na majumba yako yatatekwa nyara. Akiweza kuzishusha chini nguvu zako zikikutoka, atateka majumba yako nyara. Mstari wa 12, haya ndiyo asemayo Bwana, kama vile mchungaji apokonyavyo kinywani mwa simba miguu miwili, kama vile mchungaji apokonyavyo kinywani mwa simba miguu miwili na kipande cha sikio, miguu miwili na kipande cha sikio, ndivyo watakavyookolewa wana wa Israeli wakaao Samaria katika pembe Ya semedari na juu ya mito ya hariri ya kitani, ndivyo watakavyookolewa. Nitakuja kufanya the same na kile mchungaji anachofanya. Kama nataka kuwasaidia nguvu zao zirudi tena, kama nataka kuwasaidia kumiliki kwao, kutawala kwao tena, nitakuja kupokonya miguu yao kwenye kinywa cha aliyeikamata. Nitakuja kupokonya miguu yao kwenye mikono ya aliyeishikilia. Nitakuja kupokonya miguu yao kwenye nguvu zilizoondoa nguvu zao. Ninataka wawe salama, ninataka watawale, ninataka wamiliki, ninataka wawe na uhuru, lakini hawawezi miguu yao ikiwa kwenye kinywa cha adui zao, ikiwa kwenye kinywa cha adui zao. Hawawezi kwenda, hawawezi kutawala, hawawezi kutuonyesha wao ni wana wa ufalme, miguu ikiwa imebanwa. Ngoja niulize swali dogo, alafu nisome mstari mmoja nimalize. Kuna watu walikuwa waombaji. Kama umewahi kuwa mwombaji, nipungie mkono. Hata sasa ni mwombaji, nipungie mkono. Okay. Kuna wakati ulikuwa unaamka usiku unaomba, na unaamka unatembea, si ndio? Pata nafasi ya kuamka na kupeleka haja zako kwa Mungu. Na wakati ule ulipokuwa unaamka, miguu ilikuwa na utayari wa kushuka kitandani na kwenda eneo husika kuomba. Leo unaweza ukaamka, lakini miguu isiwe na utayari wa kushuka kitandani. Nafsi ipo tayari kuomba, lakini miguu haikuruhusu kushuka. Unajitia moyo, acha niombee hapa hapa kitandani. Jamani, si niombee tu hapa hapa. Sikiliza, ukianza hayo maombi ya kitandani, unagundua dakika 10 ni nyingi, usingizi umekupitilizia, umelala. Ukizinduka kwenye usingizi, unagundua hujaomba. Shida haipo kwenye nafsi yako. Nafsi yako inamwonea Mungu shauku, lakini hatua zako zimeshikamana sana na nguvu za giza. Kwa hiyo hazipo tayari kuutafuta uso wa Mungu, hazipo tayari kwenda hatua nyingine. Na ndio maana Yakobo alikuwa mjanja. Alipotaka Yuda watawale, alipotaka Yuda wamiliki, anasema neno la ajabu sana. Nilipokuwa nasoma nilishangaa, kwa sababu yeye alitawala kwa nguvu kwenye miguu ya ndugu yake. Anapozungumza na Yuda ambaye ndiye anayemweka kama mtawala kwenye Israeli, kuna neno anazungumza. Naomba tulisome kitabu cha Mwanzo 49. Na ukumbuke maneno haya Yakobo anatoa kama wosia, anatoa alafu anakufa. Wosia wa mtu anayeondoka, urithi wa mtu anayeondoka. Kwa hiyo anazungumza na watoto wake wote 12, anawaambia kitu cha ajabu. Mwanzo 49. Mwanzo 49 ndio ombi letu la asubuhi ya leo. Mwanzo 49 mstari mmoja peke yake. Mwanzo 49 mstari wa 10 anasema hivi. Mstari wa 8 ndo anaanza kueleza habari za Yuda, lakini mstari wa 10 anapotaka atawale anasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria, wala mfanya maamuzi, wala mfanya sheria, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii. Fimbo ya sheria ya enzi haitaondoka, lakini mfanya sheria, angalia alipowekwa kwenye miguu, hataondoka. Miguu yao itahamua kila kinachowahusu akina Yuda. Wakitaka kutawala, miguu yao itapewa nguvu za kisheria za kutawala, za kumiliki. Hakuna atakayewaondoa kwenye hiyo nafasi. Na kupitia ninyi kuna anayetawala dunia ambaye atatokea. Kwa nini anayetawala dunia anatokea kwenu? Kwa sababu mfanya sheria yupo kwenye miguu yako. Na mimi namwomba Mungu asubuhi ya leo arudishe mfanya sheria kwenye miguu yako. Miguu yako iwe na nguvu ya kimaamuzi, iwe na nguvu ya kiutawala, iwe na nguvu. Arudishe mfanya sheria kwenye miguu yako.
Kila kilichoondolewa, kila kilichoshikiliwa ambacho kimekunyima maamuzi sahihi, kimekunyima kibali, kimekunyima uhuru uliokuwa nao, Yesu kwa damu yake aingilie kati. Yesu kwa damu yake aingilie kati. Yesu wa kabila la Yuda. Ndio maana Yesu alipita kwenye kabila la Yuda, maana sheria ya ukombozi ilikuwa imewekwa kwenye miguu ya kabila la Yuda. Ndio maana Daudi alitokea hapo hapo. Kwa nini? Mfanya sheria hakuondoka kwenye miguu yao. Mfanya sheria, hakuna aliyeshikilia kisigino cha Yuda. Yuda walikuwa na nguvu, fimbo ya utawala ilikuwa kwao, lakini sheria ilikuwa kwenye miguu yao. Nami namsihi Bwana arudishe sheria kwenye miguu yako, arudishe fimbo ya utawala kwenye miguu yako, hakupe tena nafasi mahali ambapo hukupewa nafasi, hakupe tena kibali mahali ambapo hukupewa kibali. Waliotakiwa kukupa mkono wa shirika wakupe mkono wa shirika, wasimame kwa niaba yako, waseme kwa niaba yako. Haya ndio maombi yangu na dua yangu kwa Mungu wangu, ya kwamba Mungu arejeshe hatua zako na nyayo zako. Yeye anayesema kwenye Zaburi, Daudi anasema, Bwana wewe ni taa na mwanga wa miguu yangu. Bwana aangazie njia zako, hawe taa kwenye hatua zako, hawe nuru kwenye hatua zako. Kuzimu isisimame kwa ajili ya nyayo zako, mapepo yasisimame kwa ajili ya nyayo zako. Nguvu zake Yehova zikufunike, zikutetee, zikupe hatua, zikupe upako kila unapokanyaga. Kiti cha enzi cha Mungu wetu na fimbo ya enzi ya Mungu wetu ipate kutawala na kumiliki. Yehova akuinue, afunike nyayo zako, afunike nyayo zako. Waliozishikilia mikono yao ichomwe kwa damu ya Yesu, ikatwe kwa damu ya Yesu, ikatwe kwa damu ya Yesu. Waliozipiga nguvu zako zikatoka, Yehova aingilie kati, apigane nao. Waliozunguka kumiliki hatua zako, kumiliki majumba yako, kumiliki uzao wako, Yehova mwenyewe aingilie kati, apigane upande wako. Acha Mungu wa baba yetu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, aliyemwambia Isaka, ninakupa nchi ambazo baba zako walizitawala, ninakupa mahali ambapo Ibrahimu alipasimamia, aingilie kati. Acha Mungu aliyemsaidia Yakobo kwa sababu ya sheria kwenye miguu yake, akampa kibali mahali asingestahili, hakupe hicho kibali, hakupe hicho kibali. Haya ni maombi yangu na dua yangu ya kwamba Yehova aingilie kati, ya kwamba damu ya Yesu ingilie kati, ya kwamba damu ya Yesu ingilie kati. Hata kama nyayo zako zimefichwa mahali kichawi, zimekamatwa kiganga, zimekamatwa kishirikina, ya kwamba usisogee zaidi ya hapo, usivuke hiyo mipaka. Ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu iliyotoka kwenye miguu yake. Kuna misumari iliyogongwa kwenye miguu ya Yesu na damu ikatoka. Na ndio maana Yesu hakuvunjwa mguu, Yesu hakuvunjwa mguu, hakuvunjwa mguu kwa sababu miguu yetu inatakiwa kuwa salama, inatakiwa kuwa salama, inatakiwa kuwa salama. Hawakuvunja miguu yake, miguu ya wahalifu ilivunjwa, kasoro mguu wa Yesu, kasoro mguu wa Yesu. Yesu hakuvunjwa ili miguu yetu iwe salama. Mandarama sika rama shaka rama rimasaka rapako ramasaka. Yesu, iruhusu damu yako. Yesu, iruhusu damu yako. Yesu, iruhusu damu yako. Yesu, iruhusu damu yako. Yamkini kuna walioshikiliwa visigino, kuna walioshikiliwa visigino, kuna walioshikiliwa visigino, wanatafuta kutawala, wanatafuta vyeo kwenye kazi zao. Kila akitaka vyeo kuna mtu anapita mbele yake, kila akitaka hatua kuna anayetangulia. Amesoma sawa, ana uwezo sawa, lakini kuna anayepita mbele, kuna anayepita mbele. Esau hakujua ya kwamba Yakobo anapita mbele kwenye baraka zake. Bwana, tumekuja kwenye madhabahu hii. Bwana, tumekuja kwenye madhabahu hii. Bwana, tumekuja kwenye madhabahu hii. Ninaisihi damu yako, ninaisihi damu yako, ingilie kati, ingilie kati. Karamasike. Dakika chache, weka mkono wako kifuani tuombe. Mungu uliye hai, nguvu na uweza zina wewe milele yote.
Nguvu na uweza zina wewe milele yote. Unaweza kuwarejesha mateka wa Sayuni. Unaweza kuwarejesha mateka wa Sayuni. Unaweza kuwarejesha mateka wa Sayuni. Ulipoturejeshia nguvu zetu, tulikuwa kama tuotao ndoto. Uliporudisha nafasi zetu, hatua zetu, uliporudisha kibali chetu, tulikuwa kama tuotao ndoto. Nami nakusihi e Bwana, ninakusihi kwa damu yako, ingilia kati. Kuzimu ilivyopambana inatosha, mapepo yalivyopambana inatosha. Kuna watu wamekaa kwenye kisima muda mrefu, kila wakitaka kuingia kupata hatua, kuna anayetangulia mbele, kuna anayetangulia mbele. Maana vita imepiganwa kwenye nyayo. Nguvu za kunyanyuka na kuovertake hazipo, nguvu za kunyanyuka na kupita hazipo. Ninaiomba damu yako Bwana, ninaiomba damu yako Yesu, ninaiomba damu yako Roho wa Bwana, ninaiomba damu ya mwana kondoo. Wewe uliyesema hakuna kinachotakasika pasipo damu, ninaiomba damu yako iende kwenye nyayo zake, kwenye nyayo, kwenye miguu iliyo na vifundo, kwenye miguu iliyo na vifundo, kwenye miguu ambayo imewekewa vifundo vya kichawi, vifundo vya kipepo, vifundo vya nguvu za giza. Mizimu ya kwao imeweka vifundo kwenye miguu. Yesu, ninaiomba damu yako ingilie kati, ingilie kati kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tupe hatua zetu tena, maana uweza na nguvu zina wewe milele yote. Amen.
Mungu akubariki sana mwalimu, asante sana. Tunataka kuomba anikuruhusu uende kazini, lakini ondoka ukijua jambo hili. Si silaha, si vita, si majeshi, wala si malaika walishuka kutoka mbinguni. Ni miguu ya wana wa Israeli ilipozunguka Jeriko mara 7. Ibrahim alitoa sadaka, Mungu aliahidi, bahari iligawanyika, Musa alifanya ishara, kilichowakabidhi nchi ni miguu yao. Na Biblia inasema kila mahali ziliko kanyaga nyayo za miguu yenu nitawapa ninyi. Nimewahi kujiuliza kwa nini wachawi wanakwenda kutafuta mahali mtu alipokanyaga nyayo na unyayo unabebwa kwenda kufanyiwa tambiko na kufukuzwa kabisa. Nataka niwaambie, Mungu amelituma neno la ufunuo katika maisha yako, na Mungu anakusudi. Na kuna watu ambao wamefikia hatua, ukisikia Mungu anazungumza juu ya miguu, kuna watu wamefika hatua ya kumiliki na kutawala. Kuna watu ambao wanatoka jangwani, kuna watu ambao Mungu anawapa mahali pao pa daima. Inua mkono wako nikuombee. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, na asante kwa ajili ya kanisa lako. Watoto wako wanapoondoka hapa kwenda makazini, ninawafunika na damu yako ya thamani. Naomba uwalinde, uwatunze njiani, uibariki kazi ya mikono yao. Umesema nasi kwa habari ya miguu, ni wakati wa kumiliki na kutawala. Kuna mahali unatutoa katika jangwa, kuna mahali ambako umegeuza uteka wetu. Tumechoka kukaa kwenye mahema, nawe unatukabidhi nchi, unatupa viliwa vya Kanaani. Ni wakati wa kumiliki na kutawala. Basi wabariki watoto wako e Bwana, na umbariki mtumishi wako uliyepitisha ufunuo huu wa ajabu katika maisha yetu. Roho Mtakatifu, naziombea ofisi zote na nyayo za watoto wako zivikwe mamlaka ile ya kuangusha ukuta wa Jeriko na kumiliki na kutawala kila mahali wanaenda, na kila aina ya tambiko, iwe ni udongo au ardhi au mahali popote, hata chanjo, hata chale, hata agano la damu lililowahi kufanyika kwenye nyayo za miguu, mahali popote ambako waliapizwa au walinuizwa, tunavunja hilo agano la mateso kwa damu ya Yesu. Bwana, achilia mamlaka ya kumiliki na kutawala juu ya watoto wako. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Jehova, asante kwa ajili ya dhabihu na sadaka hizi ambazo tunazileta madhabahuni pako asubuhi ya leo. Basi uzikubali dhabihu na sadaka hizi, uzibariki na utubariki sisi na sadaka yetu sasa na daima.
Amen. Pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Na kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako umepewa. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen kwa makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na tafadhali tumia muda huu ulio mtakatifu sana kuchukua dhabihu na sadaka yako ya baraka. Unapomtolea Bwana dhabihu na sadaka, tolee Mungu dhabihu na sadaka nzuri ya moyo wako, ukiinenea miguu yako na hatua zako. Mungu aliyeweka anointing kwenye miguu ya wana wa Israeli aendelee kuachia upako, na kila mahali unapokwenda uteka na baraka ziende pamoja nawe sasa na milele. Amen. Look at me.
Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength, don't let me die. Look at me,
Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength, don't let me down.
look at me,
Look at me, oh Lord, and answer my prayer.
oh Lord, restore my strength.
Restore my strength, don't let me down.
Look at me,
Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength, don't let me down.
look at me,
Look at me, oh Lord, and answer my prayer.
oh Lord, restore my strength.
Restore my strength, don't let me down.
Don't let me die. Oh, look at me, Lord,
Look at me, oh Lord, and answer my prayer.
oh Lord, restore my strength.
Restore my strength, don't let me down.
Nitazame,
Nitazame Yesu, nijibu maombi, nitie nguvu, nisizame.
nitazame, Yesu, nijibu maombi, tie nguvu, nisizame. Tazame, Yesu, nijibu maombi Bwana, tie nguvu, nisizame. Nitazame,
Nitazame Yesu, nijibu maombi, nitie nguvu, nisizame.
oh, look at me, Lord,
Look at me, oh Lord, and answer my prayer.
oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength, Lord.
Restore my strength, don't let me down.
Don't let me die. Oh, look at me, Lord God Jesus.
Look at me, oh Lord, and answer my prayer.
Oh Lord, oh Lord. Restore my strength, Jesus.
Restore my strength, don't let me down.
Don't let me die. Oh, look at me, Jesus.
Look at me,
Oh Lord,